Nasikia ni kama nimebarikiwa sana kufika katika hili hekalu leo. Wewe mwenyewe umesema ulikuwa unanitafuta, lakini mipango ya Mungu inashinda mipango ya binadamu. Niko hapa kwa sababu nilipigiwa simu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka jana, akaniambia angependa kushiriki na nyinyi hapa na akaniomba tuambatane na yeye, na ndio maana nimefika hapa kwa mwaliko wake. Huyu Mheshimiwa Kalonzo, kuna watu wamesahau kwamba yeye ni principal, yeye ndio deputy ya baba Raila Amolo Odinga ndani ya muungano wa Azimio. Kwa hivyo akipiga simu, sisi wote ambao tuko ndani ya Azimio tuko na jukumu la kupokea hiyo simu na kufanya jinsi ambavyo ametuelekeza. Mimi nataka Mungu aende mbele yetu, aendelee kuinua hili kanisa, awape hekima ya kufanya miradi yote ambayo ile mmesema mnataka kufanya. Mimi kama Sifuna, kidogo ambacho niko nacho, nataka nikuhakikishie kwamba mwezi wa 4 nitasimama na hili kanisa wakati tunafanya mchango ili tuweze kununua ile kiwanja ambayo umesema. Na nabii, wewe unajua maandiko kushinda Sifuna, lakini ninajua maandiko kidogo na mimi. Maandiko yanasema sio mikono yote inaruhusiwa kujenga hekalu la Mungu. Unajua hivyo? Wakati ambapo ulifika kujenga hekalu pale Yerusalemu, yule jamaa aliambiwa, we Daudi, kwanza mikono yako ni michafu, imemwaga damu, hauwezi kuruhusiwa kujenga hekalu. Nataka niwaombee kanisa hili, nataka niombee kanisa hili ya kwamba hata kwa shida, hata kwa shida, msikubali mikono michafu ikuje ijenge madhabahu ili uwepo wa Mungu ukatae kushuka juu ya madhabahu yenu. Sasa sisi ambao unatuona hapa, mimi huyu Sifuna najua mbele ya Mwenyezi Mungu yangu nikikupatia haiwezi kukunyonga. Sijaibia mtu, sijawacha yatima mahali, sijanyang'anya mjane chochote, ni kidogo lakini nikikupea Mwenyezi Mungu atashukia hapo kwa hiyo mkono. Hata kwa hii huduma yenu ya TV, ukiangalia M-Pesa utaona jina ya Sifuna, nimekumina kitu hapo ndani ili injili iendelee kutembea, si ndio? Na umeniambia nisimame imara. Hadithi ambayo umetupatia historia yako hapa, umetoa ile karai ulikuwa unatumia kuchoma mahindi na ndiyo imekuleta umefika hapa. Ukiona mtu ambaye hasahau mahali alitoka, huyo ndio mtu mwenye hekima. Unajua saa hii nabii, kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi, wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi, wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani, wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine, wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Tuko pamoja hapo. Wanasema kwa Kiluhya, olabona luchi lutenya abaliwe bilile ndio lwama. Ukiona mtu unakauka, Mheshimiwa Kalonzo.